Ndugu zangu wa Jehova Jire, mpo?
Tupo.
Nyosha mikono namna hiyo. Kama mpo, mshangilie Bwana Yesu Kristo. Katika mambo ambayo natakiwa muwe nayo tahadhari ni kuizoelea madhabahu. Makanisa mengi hayana uwepo wa Mungu, wamezoelea madhabahu. Mungu kaniambia nije kuambia msidumbukie kwenye huu ugonjwa umeua wengi. Msipojua hilo na ninyi mtakufa. Mungu hataki mfe, anataka muendelee kuwa na mtazamo chanya, mfanye yasiyowezekana yawezekane. Nisikie. Nisikie. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni daraja kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Huwezi kuingia ulimwengu wa roho bila madhabahu. Unaingiaje ulimwengu wa roho? Kwa sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, ndani yako imo madhabahu. Mpe tano mwenzio, mwambie ndani yako kuna madhabahu. Kuna mtu ananielewa anachokisema? Ndio maana tukisema tuna tuni kwenye ulimwengu wa roho ni sekunde reka sheteta. Madhabahu imekubali. Mshike mwenzio mkono, mtikize kidogo, mwambie halo. Mwambie una madhabahu ndani humo. Mshike mwingine mkono, mwambie hata kama unanichukulia poa, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuna mtu amenielewa? Hata kama una nguo mbili, usiishi kinyonge. Ndani yako kuna madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes.
Sanduku la agano limejengwa ndani.
Amen.
Sanduku la agano limeimarishwa ndani yako.
Amen.
Binti mwingine anatembea utafikiria tatu kasorobo. Pripiti, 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 haeleweki. Mwanamke tembea mwenye madhabahu kwa mbwembwe. Kijana hueleweki unavyotembea. Tembea vizuri. Kijana mwenye madhabahu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na Mungu akikubariki mama, suka nywele za gharama ili wajue wewe ni madhabahu ya Bwana aliye hai. Mungu akikubariki mtonyo, kula kachakula kazuri, baga, weka baga, shughulikia, fanya heshima, vifaranga wabaki yatima. Kama jana nilishughulikia nyama kule kwa heshima kubwa. Yaani wewe utakuwa kaka yangu hata kwa lazima. Nitakulazimisha tu, maana zile nyama ongeza 5,000. Sema baba, ulijuaje kama huyu pastor anajua napenda nyama? Fanya jambo Yesu. Ongeza tena. Ongeza 2,000. Oh, hallelujah. Fanya heshima. Ugali moja. Sio alijuaje? Bwana Yesu asifiwe. Shika mkono mwenzio, sema ya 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 ya. Dakika zangu zinakwenda, lakini nataka nikwambie madhabahu ni kituo cha matembezi ya Mungu, ni kituo cha matembezi ya Mungu kwa watu wake.
Yes.
Leo Mungu alitembea asubuhi na sasa navyomalizia anakwenda kutembea, maana hapa kuna madhabahu ya Mungu aliye hai. Nisikie, watu wengi, makanisa yalianza na mtazamo chanya, lakini walipoizoelea madhabahu, madhabahu iliwatema. Madhabahu iliwatema. Kwenye hii madhabahu hapa niliposimama kuna malaika hao wako hapa. Wako malaika watatu hapa.
Prophesy, prophesy, prophesy.
Na hawa malaika watatu wanawakilisha utatu mtakatifu. Na hawa malaika watatu wamebeba siri ya ufufuo. Maana yake ni kwamba kama siku ya tatu alifufuka, vilivyokufa kwa kila mshirika lazima vifufuke. Hiyo ndiyo kazi ya madhabahu. Hiyo ndiyo kazi ya madhabahu. Na hapa watu wanafufuliwa leo.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Amani iliyopotea inafufuliwa.
Amen.
Furaha iliyopotea inafufuliwa.
Amen.
Huduma iliyozimika inafufuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa anachokisema? Muda wa kusoma maandiko sina, ila nataka nikwambie jambo. Nyosha mikono juu, mpigie Yesu makofi.
Ngoja nikwambie, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, andika utasomea nyumbani. Andika utasomea nyumbani. Nisikie. Katika kitabu cha Mwanzo unaona Mungu anakuja kumtembelea Adamu na Hawa bustanini. Anasema, hi, how are you doing? Wanapiga story. Mmekula leo apple, mmekula papai. Maana kulikuwa na wanapiga story. Watu wengi hawajui. Leo nataka nikupe ufunuo. Bustani ya Edeni, neno Edeni katika tafsiri za kisomi, neno Edeni maana yake ni presence of God.
Yes. Yes, ndio.
Maana yake ni uwepo wa Mungu. Sasa kama Edeni ni uwepo wa Mungu, maana yake ni kwamba Edeni haikuwa Edeni bali ilikuwa madhabahu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Maana palipo uwepo wa Mungu, popote palipo uwepo wa Mungu kuna madhabahu.
Yes. Ndio.
Edeni ilikuwa ni madhabahu ya kwanza duniani tangu madhabahu zianze kutengenezwa. Nisikie. Walioizoelea madhabahu, walipoizoelea madhabahu Hawa na Adam, kilichotokea ni nini? Madhabahu iliwatapika.
Oh, ndio.
Waliondoka, hawaoni mbele wala nyuma.
Ndio, ndio, ndio.
Nalionya kanisa katika jina la Bwana. Nalionya kanisa katika Roho Mtakatifu. Msizoelee hii madhabahu.
Ndio.
Mungu wa madhabahu hataki mazoea. Mungu anataka leo uwe na shauku naye, kesho uwe na shauku naye, kesho kutwa uwe na shauku naye, mtondogo uwe na shauku naye. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Nafsi yangu ya kuonea shauku, nafsi yangu ya kuonea shauku, kama yala aoneavyo shauku mito ya maji. Bwana amenituma niwaambie kanisa hili, msizoee madhabahu. Endeleeni kumtaka Bwana na nguvu zake. Zile nguvu za jana msizikubali, zinatosha. Za jana ziliishia jana, leo ni zingine, kesho ni zingine. Kila siku mjifue, maana kuna mambo chanya yanakwenda kuachiwa. Rekoposata, kuna mambo chanya yanakwenda kuachiwa. Kama watu mtalizika na upako mnaouona hapa, wakati Mungu anaona level zingine, kuna vitu havitatokea, kuna vitu vinatakiwa vionekane, havitaonekana hivi hivi mpaka madhabahu ipewe heshima. Adamu na Hawa wakashindwa kutii maelekezo ya madhabahu. Biblia inaniambia walitimuliwa. Kuna watu leo wameshaondolewa kwenye huduma zao, maana walileta madhara kwenye madhabahu. Haujaja hapa kusonta watu vidole, umeletwa hapa kujenga mwili wa Kristo. Shekata prokodia, umeletwa hapa kujenga mwili wa Kristo. Haujaletwa hapa kuonyesha fedha zako, umeletwa hapa kumzalia Bwana matunda. Resopokota. Sikiliza, kuna watu Bwana anataka kuwatumia ili kanisa. Lazima mbadilishe mitazamo, msimchukulie mchungaji poa. Nataka nikwambie, hakuna utendaji wa madhabahu popote kama hakuna kuhani wa madhabahu. Mungu amemheshimu Apostle Penja hapa, ndani yake ameweka hazina kubwa. Inatakiwa mtu mmoja mwenye kuheshimu hilo, mtu mmoja mwenye kutii maelekezo. Bwana amsaidie. Nisikie.
Urisaya makai misarimo. Urisaya.
Thank you Holy Spirit.
Reka.
Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu kwa hili ulilonituma, kwa hili uliloniagiza. Adamu akafukuzwa. Sitaki ninyi mfukuzwe. Sitaki neema iondoke kwenu. Mungu hataki aondoe utukufu kwenu, anataka aendelee na ninyi umbali mrefu. Lazima mjifunze kuitii madhabahu na kutokuizoelea.
Rikaya mosalimi.
Watu wanaizoelea madhabahu, wanakuja madhabahuni, unawakuta wanacheza tu hovyo.
Urisaya.